Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa iliyopita tulielezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Haqqa. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida kubwa ambayo inapatikana katika Suratu Nun, Suratul Qalam, ambayo kitabu chetu hiki tunachoenda nacho. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa in yakada alladhina kafaru la yazluqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lilalamin. Wa in yakadu alladhina kafaru la yazluqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lilalamin. Aya hizi mbili za mwisho katika Suratul Qalam, Mtume Muhammad anasema hatani alayatani liizalati alhasad. Aya hizi mbili ukizisoma basi zinaondosha hasadi, ukizitumia basi zinaondosha hasad. Akasema taktubu fil qaratasi, anasema aya hizi ukiziandika kwenye karatasi kwa wino wa zafarani, kisha ukachukua maji, karatasi ile ukaidumbukiza ndani ya maji, baada ya kuziandika hizi aya mbili, kisha maji yale akawa anakunywa au kukogea mtu yoyote aliyepata na hasadi, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hasadi yake itaondoka. Aya mbili za mwisho za Suratul Qalam ukiziandika kwenye karatasi kwa wino wa zafarani, kisha ukachukua chombo cha maji, ile karatasi ukaitia ndani ya maji yale, kisha ukaacha kama dakika 10 hivi, alafu maji yale unampa mtu anywe, mwingine akogee au ajipake katika mwili wake mtu aliyepata hasadi. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hasadi yote inaondoka. Ndio Mtume akasema hatani ayatani, aya mbili hizi liizalatul hasadi, zinaondosha hasadi. Ukiziandika tu kwenye karatasi mwanzo mpaka mwisho, aya mbili tu za mwisho, kisha ukaitia katika maji karatasi ile, kisha ile maji ukampa anywe au akogee mgonjwa aliyepata husda, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala husda yote itaondoka. Haya ndio mafundisho ambayo yanapatikana katika Suratul Qalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kupata faida kubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.